Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako sasa naomba nimkaribishe mkuu wa Masai na mjumbe wa kamati kuu ya JMAT Laigwanan Ole Kisongo. Karibu sana. Tafadhali naomba tumpigie makofi mengi. Huyu ni mkuu wa Masai, lakini pia yeye ni mjumbe wa kamati kuu ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT, Laigwanan Ole Kisongo. Karibu sana.
Mheshimiwa mgeni wetu rasmi na ni waziri wa elimu ya juu sayansi, ndugu yetu Akado Ole Akado, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa JMAT ndugu yetu Ole Musa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Bwana Wamera mpendwa sana ambaye ametukutanisha hapa, Mheshimiwa katibu mkuu wa JMAT ndugu Maasa, Mheshimiwa mama yetu ambaye leo ndio mara ya kwanza mimi kuona mama yetu wa mwenyekiti wetu wa taifa wa JMAT, Mheshimiwa mchungaji Bwana Supe, Mheshimiwa mama yetu ambaye ni kiongozi katika nafasi yake nzuri, ambaye ni mama meupe sana kama maziwa, inalipa lakini ni mke wa mtu. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa wa JMAT wa Mbeya na mwakilishi wa mufti ambaye ndio ametoka hapa, Waheshimiwa viongozi wa meza kuu na viongozi wote ambayo wako hapa wa dini zetu, wa vyombo vya dola vya ulinzi. Mimi kwa jina naitwa Isaac Ole Kisongo Meijo, ni kiongozi chifu Laigwana, ni mkuu jamii wa Masai Tanzania. Kwa kweli nina furaha kabisa mkubwa tu, nimetoka Arusha, Ulaya Monduli, ni msaliwa Ulaya Monduli. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa dakika 3, na dakika 3 kwa Masai feni haisunguki, lakini napenda kutii sheria. Lakini nikiongeza moja, naomba jamani, mimi ni Masai, kwa hiyo Kiswahili changu hile inaweza karukaruka haijafika. Nataka niseme nina furaha mkubwa sana katika sherehe hii ya JMAT, ya kusaliwa JMAT. Nina furaha mkubwa kwa sababu ni chombo kikubwa ambayo imekuja majuzi tu, kama mlivyosikia ina umri ya miaka 8. Lakini ni chombo ambayo imekutanisha viongozi wa taasisi zote za serikali na imani zetu, dini zetu, Waislamu na Wakristo na Wamila. Mimi nawakilisha pamoja na kuwa ni mjumbe wa halmashauri ya JMAT, bado mimi nawakilisha mila. Tunakuwa wawili, kuna mzee mmoja anaitwa Msagati Fundikira. Lakini pia ni bila kusahau nimeambatana na katibu mkuu wa Masai Bwana Amani Lukumai Tanzania, ndio katibu wangu. Pia mnafahamu Wamasai wana koo mbili, Laisa na Molel. Nimeambatana pia na katibu anaitwa Sabulon na Moyo, na ni mjumbe wa kamati ya maadili hapa.
Waheshimiwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuru sana rais wetu amekuwa anaweka maanani katika nafasi hii. Kila mwaka tunamwalika, anatutumia mtu. Tunasema asante rais wetu, asante sana kwa sababu ameitambua muhimu ya chombo hiki. Ombi siku moja tuone, ipate siku moja asiakilishwe. Wangapi wanayetaka awe siku moja mbele ya uso wetu, mbele ya chombo hiki? Wangapi? Nikiwepo. Nafikiri hata ameona. Sio kwamba hulipi mahitaji yetu, Mheshimiwa Rais, mgeni rasmi, ni kwamba kuna mambo makubwa tunayotaka abebe bila kuwakilishwa. Amani hii, amani ukipima uzito huwezi ukabeba. Chombo hiki inawakilisha Watanzania kuleta amani. Je, kuna amani? Miaka mitatu minne iliyopita nimeenda nchi ya Rwanda. Nikaenda eneo naitwa Rubavu. Nikakuta kaburi imesikwa watu 280 waliokuwa na sali. Nchi hii na imesababisha na vurugu za ukabila kati ya Watuhu, Wahutu na Watusi. Tumekutana hapa, lisitokee Tanzania kitu kama hicho. Chombo hiki ni chombo ambaye inahitaji msaada mkubwa, mkono mkubwa wa serikali. Ombi, nchi hii sasa hivi imeitwa wanasiasa wa vyama vyote. Nimeona mtu wa CCM ndio amekuja tu. Tusijifurahishe tu kwamba kuna amani. Kama unaona dalili ya giza inakuja, unaandaa utakaa wapi. Majuzi nichukue dakika zangu, ninaona wanasiasa wakisimama kwenye majukwaa yao na kuhubiri na kutengeneza mpasuko wa makabila ndani ya nchi hii. Eti mtu anasema tangu tumepata uhuru Wamasai wamekuwa wananyanyasika, ni wahanga wa matatizo tu. Mimi nimesoma na mmesoma wote kwamba naaminisha kwamba kuna kabila ananyanyaswa wakati hakuna. Natumia nafasi hii, tumeitana hapa tuelezane mambo ya ukweli, tusipotoshane. Tangu tumepata uhuru, watu wa Ngorongoro hawana uhuru, watu wa Longido hawana uhuru, watu wa Monduli hawana uhuru, watu wa Simanjiro hawana uhuru, watu wa Morogoro hawana uhuru. Tena kwa makabila wa Masai ni kosa kubwa sana mtu kusema hivyo. Ni kosa kubwa sana kusema hivyo. Ukisema hivyo unampatanisha maugomvi sio na sababu. Naomba ili niende kukae. Chombo hiki itambue kwamba kuna hali ya ucheche inayokuja kuashiria matatizo. Naomba kabisa tufanye siasa zetu kwa amani. Hoja zetu eleweke, sio kwa kutenga watu na kuaminisha watu mambo ya uongo. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Asante, asante, asante. Tanzania yetu,